Na ndio maana kama mnakumbuka mwanzoni kabisa kipindi vita hivi vinaanza, nazungumzia mwanzoni kabisa, hata mwaka 2008 kipindi Urusi anavamia Georgia, vile vile Umoja wa Ulaya na Marekani walijaribu kumwekea vikwazo Urusi vile vile. Na mwaka 2014 mnakumbuka pia Urusi alivyochukua Crimea, vile vile, lakini pia kuchukua Crimea kuliambatana na tukio la kuanguka kwa Malaysian Airline, Malaysian Airways ambayo ni ndege ambayo ilianguka mwaka 2014. Pia akasingiziwa Urusi kwamba ndo ameitungua ile ndege. Ile ndege ilipotea mpaka leo hatujui ile ndege ilielekea wapi mpaka leo hii. Tangu ndege ile itunguliwe mwaka 2014, mpaka leo hakuna mtu ambaye anajua ile ndege ilidondokea wapi, na watu nadhani watu zaidi ya 200 hivyo walikuwa mle ndani. Sasa umekuwa ni utamaduni wa wazungu kwa kipindi kirefu sana kwamba njia pekee ambayo wanaitumia kuwaziba midomo ama kutekeleza mambo yao ya kishetani ni kutumia kumwekea mtu vikwazo vya kiuchumi. Imekuwa ni utamaduni. Hata Mchina mwenyewe, Mchina huyu akiingia akivamia tu Taiwan, Mchina cha kwanza kabisa watamwekea Mchina vikwazo vya kiuchumi. Ndo njia, ndo silaha ya mwisho ambayo wazungu wanayo. Wakishakuwekea vikwazo vya kiuchumi, na unadhoofika. Ukishadhoofika kiuchumi unakuwa dhaifu. Ukiwa dhaifu inakuwa rahisi kwao kukuvamia wewe. Tumeona historia inasema hivyo tangu mwanzo. Sasa walivyomwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi, vikwazo zaidi ya 2000 baada ya Urusi kuvamia Ukraine, wakiamini ya kwamba Urusi ndo atakayeyumba, atakayetetereka na mtikisiko wa kiuchumi, kwamba watu wake watapata shida, kwamba Warusi wengi wataingia labda mtaani waandamane, waichukie serikali yao, mwisho wa siku wampindue Vladimir Putin. Ila cha ajabu ni kwamba mbali na kwamba vikwazo vyote hivyo wamemwekea Urusi vikwazo zaidi ya 2000, Urusi ndo nchi pekee ambayo imewekewa vikwazo vingi zaidi kuliko nchi yote ile duniani. Bado hata hivyo Urusi imefanya vizuri kiuchumi, imefanya vizuri sana kiuchumi Urusi, mbali na kila aina ya vikwazo ambavyo Urusi amewekewa tangu avamie Ukraine. Sasa tumeona maandamano Ulaya kote yakitokea, na maandamano, hatujashuhudia maandamano Urusi, tumeshuhudia maandamano Ulaya. Urusi tulishuhudia maandamano mwanzoni kabisa mwezi wa 3 wa 4, lakini kuanzia pale hatujashuhudia maandamano yoyote yale nchini Urusi, kwa sababu uchumi uko vizuri. Uchumi uko stable, chakula kipo, mambo yako vizuri. Na vile vile tumeshuhudia maandamano kote Ulaya. Sasa matajiri wa Ulaya wengi wamefilisika. Taarifa zilizopo ni kwamba matajiri wengi Ulaya wamefilisika kwa sababu ya vita, wamefilisika sana. Na matajiri wengi pia Marekani wamefilisika. Na baadhi ya watu wachache ndo wamepanda juu kiuchumi nchini Marekani, wachache. Lakini matajiri wengi Marekani pia wamefilisika. Na matajiri wengi pia maeneo tofauti tofauti wamefilisika. Lakini cha ajabu ni kwamba matajiri kutoka Urusi wametajirika sana. Taarifa zinasema kwamba Urusi yenyewe imepanda kiuchumi, uchumi wake umekua sana tangu vita vianze. Lakini pia maana yake ni kwamba nchi inavyopanda kiuchumi, maana yake ni kwamba hata watu wake pia wanapanda kiuchumi. Ndivyo jinsi ilivyo, kwamba nchi inapopanda kiuchumi, hata watu wake wa kawaida wale pia wananufaika na wenyewe wanapanda kiuchumi. Sasa Urusi kama Urusi ni kwamba matajiri wote Urusi wametajirika sana, wamepanda kiuchumi sana. Kwa sababu moja ni kwamba Urusi ni akili kubwa. Putin ni akili kubwa. Walikuwa wameshajiandaa na kiakili na kisaikolojia muda mrefu sana. Umoja wa Ulaya walikimbilia kushika mali za matajiri, kuwekea vikwazo, kufilisi, shika makampuni, wakiamini ya kwamba watawakomoa matajiri wa Urusi. Ila cha ajabu ni kwamba matajiri wa Urusi wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana sana kuliko vile ambavyo wengi tulikuwa pengine tunafikiri ama tunatazamia. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo ipo, ni kwamba Urusi imefanikiwa sana na matajiri wamepiga bingo kubwa sana nchini Urusi. Na sio tu matajiri, makampuni mbalimbali. Na taarifa zingine zinasema kwamba Itakumbukwa pia Urusi ilipigwa vikwazo kwamba ndege zake za abiria zilipigwa vikwazo kwamba haziruhusiwi kuingia Ulaya. Ndege za abiria za Urusi haziruhusiwi kuingia Ulaya kabisa na haziruhusiwi kuingia Marekani kabisa. Tukawa tunawaza wataishije hawa watu, kwa sababu kama unapigwa marufuku mpaka ndege za Urusi haziruhusiwi kupita katika anga la Ulaya, wataishije hawa watu? Sasa taarifa ni kwamba Urusi, ndege za Urusi za abiria ama makampuni makubwa ya Urusi ya ndege yamefanya safari nyingi sana duniani, safari nyingi sana duniani kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Kwa maana ni kwamba vikwazo vya Umoja wa Manyang'au, vikwazo vya Umoja wa Ulaya havijafanya kazi inavyotakiwa, kwa sababu Urusi, makampuni ya ndege nchini Urusi yamefanya safari nyingi sana kuelekea Amerika ya Kusini, safari nyingi sana kuja baadhi ya mataifa huku Afrika, safari nyingi sana pia kuelekea kusini mwa Asia. Kwa makampuni makubwa ya ndege nchini Urusi yamefanya safari nyingi sana kuelekea kusini mwa Asia na Amerika Kusini na Afrika kwa uchache. Hivyo makampuni mengi sana ya ndege nchini Urusi yamepiga bingo, yameingiza pesa nyingi sana kuliko makampuni ya Umoja wa Ulaya, kuliko makampuni pia ya Marekani. Mbali na kwamba Urusi alikuwa amewekewa vikwazo, ila makampuni yao yamepiga pesa nyingi sana kuliko kawaida. Ndio ule msemo wa kwamba adui yako muombee njaa, lakini sio maadui wote wanakufa na njaa. Tunawaombea maadui zetu njaa, lakini sio maadui wote wanakufa na njaa. Na taarifa zingine ni kwamba kama nilivyokumbusha mwanzo kwamba hapo mwanzo kwamba Ukraine anajiandaa kufanya uvamizi mkubwa, anajiandaa. Lakini tafiti zinasema kwamba Ukraine amesema kwamba msaada aliopewa bado hautoshi, anahitaji msaada zaidi, anahitaji msaada zaidi. Na pia vile vile baadhi ya mataifa Ulaya kama Poland, kama Ujerumani, kama Uingereza wameendelea kumimina ama kupeleka msaada ya mifumo ya ulinzi, risasi na vitu vingine. Kwa mpaka sasa hivi bado Ukraine anaendelea kupokea misaada ya kutosha. Kuna bwana mmoja akaniuliza Mpoki, kama Ukraine anapewa msaada kiasi hicho, kama Ukraine anapewa ndege za kivita, anapewa mifumo ya ulinzi, anapewa mamluki, anapewa vifaru, anapewa nini. Sasa je, kwa nini Urusi asishambulie hiyo misaada? Kwa nini Urusi? Ni wazi kwamba Urusi anaona hiyo misaada na Urusi anafahamu kwamba Zelensky anapewa misaada, anafahamu kwamba anapewa ndege, anafahamu kwamba Zelensky anapewa vifaru, anapewa mamluki na mifumo ya ulinzi, anapewa pesa. Urusi anafahamu vizuri sana, vizuri sana. Lakini shida ni kwamba Mrusi huyu anamfahamu adui yake vizuri kuliko vile sisi ambavyo tunavyomfahamu. Anamfahamu adui yake vizuri sana. Na vita ni mahesabu. Vita ni mahesabu. Na vita ni maandalizi. Kama Zelensky alipewa msaada mingi sana kuanzia mwaka jana na bado hakufanikiwa kuchukua chochote, hata kilomita 2 hakufanikiwa kuchukua chochote, ina maana kweli misaada anayopewa sasa hivi ataweza. Isipokuwa mimi nadhani kwamba lengo la Marekani ni lile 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 lile, kuendelea kumdhoofisha Urusi kiuchumi, kumdhoofisha Urusi kijeshi, kupunguza idadi ya watu duniani, kuua uchumi wa Ulaya kwa ujumla, ili Marekani awe na uwezo wa kupambana nani na China vizuri. Lakini hataweza. Hataweza kwa sababu kadri jinsi wanavyozidi kumpa misaada Zelensky hajawahi kuweza. Hajawahi kuweza. Kwa Zelensky ametoa wito kwamba misaada iongezwe. Kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6 tunakwenda kushuhudia vita vingine vikubwa zaidi ambavyo pengine hatukuwahi kuvishuhudia. Zelensky anaamini kwamba inawezekana. Kama vile ambavyo wenyewe Tanzania mnavyosema kwamba Tanzania bila ushoga inawezekana, ndio hivyo hivyo pia Zelensky anaamini kwamba inawezekana kuyakomboa majimbo yake yote manne, na amejipanga na anaendelea kujipanga. Isipokuwa anasema wazi kwamba Umoja wa Ulaya unamcheleweshea silaha, unamcheleweshea msaada, anachelewa.
Na kadri anavyozidi kuchelewa ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kujipanga zaidi. Yaani kadri Umoja wa Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Marekani wanavyozidi kuchelewa kumpelekea msaada Zelensky, ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kujipanga zaidi na vita, kujipanga zaidi. Kwa sababu adui usimpe muda. Ukimpa muda adui anapata nguvu. Ndivyo hivyo sasa wanachelewesha kwamba wanapeleka misaada kwa awamu awamu, mwezi huu, mwezi ujao, mwezi ule. Sasa huwezi shinda vita kwa staili hiyo. Kwa Urusi yeye anaona jinsi mambo yanavyoenda na anazidi kujipanga zaidi. Alishajipanga mwaka jana, anazidi kujipanga zaidi. Umeona? Kwa hiyo mambo bado ni kama hayo, bado mambo ni magumu. Asante sana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ukuu wa Mwafrika, baba wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana.